Angalia ujinga wa Kenya wako nayo, angalia ujinga president wenyu wako nayo. Alimwambiwa hii deal itafail. Kenya government to exit the deal G2G oil deal in December 2024. Treasurer say it is failed to kwa sababu ya mambo zingine current subdivision whatever anasema. Hmm? In shortcut hii deal imefail. Simple language, hii deal imefail. Kwa lugha fupi, hii deal ijaenda through, ambao tuambia deal to deal, government to government, oil deal. Hmm? Hmm? Ya Kenya government na ilikuwa ni government of Dubai au ni ilikuwa ni government of Saudi Arabia, whatever, the one of the country of Middle East. Deal may fail. Treasury ya Kenya government imesema, na ule senator pia wa Rock pia alisema hii deal itafail, na Raila pia alisema hii deal itafail, na hii deal saa hii ndio imekuja ikafail. So hiyo mtu ndio, na bado watu wengine wanasema anaongoza vizuri kwa sababu nyanya yake imeandikwa kazi na president, anasema Ruto anaongoza vizuri. Kwa sababu babu yake ameandikwa kazi na president, anasema Ruto anaongoza vizuri. Kwa sababu Ruto alimpia 5,000, 10,000, anasema Ruto anaongoza vizuri. Deal ndio hii imefail, na hii deal imekula pesa. Deal iwezi kuwa ya bure. Deal ilichorwa bure. Alafu unajua ni watu gani watu wa wana advise president about business ya government to G to G oil deal? Unajua na kina nani walimpea president idea hii? Hassan, huyu mtangazaji habari wa Citizen. Hao ndio watu wa economic, hao ndio watu wa biashara wanapea Ruto idea kufanya biashara au kudeal na with business in Kenya. Akina Ndii. Alafu kuna Chirchir. Sikia, alafu kuna kijana mmoja sijui jina yake. Sikia wale ambao wana advise Ruto kwa biashara. Hii ndio kumbe ndio maana hakuna maendeleo. Watu wana advice kwa biashara, watu wana advice kuongoza nchi ni watu wengine hawaeleweki, hawajawahi kuwa kwa serikali yoyote, hawajawahi kuwa chief yoyote, hawajawahi kuwa prefect yoyote, hawajawahi kuwa kiongozi yoyote kwa area yote. Ndio wanampea advice ya kuongoza nchi, ndio wanampea advice ya biashara. Sasa Chong Ndi alifanya biashara gani? Anajua lost and profit. Hassan Mohamed huyu alikuwa mtangazaji habari, anatoa idea wapi ya biashara kupea Ruto? Hussein Hassan Hussein huyu alitolewa kwa habari kwa Citizen TV, alikuwa anafanya biashara gani? Alafu kuna Chirchir. Chirchir imefanya biashara gani? Chirchir amejua business gani? Economic gani bi Chirchir amesoma? Economic gani Chirchir amefanya? Hussein Hassan economic gani amefanya? Biashara gani amefanya? Ndiye yenyewe anasema amesomea economic na isaidi. Hizi pepa zake ni ma njogoro dapa, si real one. Hao mpaka Ruto aliwasifu kwa hii deal. Ruto aliwasifu ni young vijana intelligent, wako na idea, wameleta program nzuri ya oil G2G deal ambayo itasave mabilioni za Kenya, hazitapotea bila ilikuwa napotea zamani. Haya, sasa hii imefail, sasa hii imefail. Walai Kenya iko na wajinga wengi, na bado utapata mtu anasema Ruto anaongoza mzuri kwa sababu Ruto ameandika nyanya yake kazi. Nimewachia hapo.